Ebana sasa hivi kuna hizi picha zimeanza kutokelezea, picha za AI, Artificial Intelligence. Yaani picha imetengenezwa na kompyuta tu, wanafanya Photoshop ya kwao tu. Hiyo picha inaweza tengenezwa rais wa Kenya akiwa ameaga dunia. Sasa kuna hawa majamaa wamevuka mipaka. Kuna mahali hufai kuvuka. Usionyeshe serikali uchokozi, kwa kuwa system ina nguvu kukuliko. Hata mshikane watu milioni 5 hamuiwezi system. Na hilo ndilo jambo Wakenya wengi hawajakuja kuligundua. Majuzi hivi tu jamaa pale upande wa X akachukua picha akaambia AI, hebu nitengenezee picha ya rais wa kwetu nchini Kenya akiwa kwenye jeneza, nitengenezee ingine akiwa ameaga dunia, akiwa amelalishwa pale parliament. Na watu hawana akili kabisa, wakaiweka pale hiyo picha kwenye mtandao wa X. Sasa jamani, inapofikia mahali ama ikifikia place mmeanza kuchokoza rais wa nchini, hiyo ni kuonyesha serikali kuwa mnaidharau. E bana, tunaweza panga protest hata ya kwenda kubomoa State House, lakini isikuwahi kufanya udhania you owe anyone in this particular whole world, because right now look at their situation. Washakamatwa, washakamatwa, ili hali mimi sifurahii jinsi ambavyo serikali inashika watu, kwa kuwa ina abduct watu, inawaficha, hawarecord statement. Unasikia mtu ameenda zake tu. Mi sijafurahia, lakini kuna hili jambo jamani, hilo sio nzuri, sio nzuri hata kidogo. Tusipite kwenye hiyo njia, kwa kuwa tukiendelea kupita kwenye hiyo njia ya kutumia AI vibaya, tafika mahali tuanze kubaniwa baniwa hapa tu, tuanze kuambiwa kuingia mtandao sasa lazima sijui ufanye hivi wala lile, mambo ni mengi. So nyi jueni tu, msiendelee kuharibu. Kuna huyu jamaa yangu anaitwa Amos.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Sasa Amos jana alikuwa amevalia tu t-shirt imeandikwa Kasongo huku nyuma, na Amos akaenda ile base tunakulanga chipo, kaenda akaoda chipo. Sasa kuna boys fulani alikuwa kwenye ile kibadaski ya chipo, akamuuliza, "E bana, na hii t-shirt yako naona ikiwa safi, Kasongo wewe," alafu ilikuwa imechorwa hiyo kakichwa ya Kasongo, yeah. Sasa Amos akaulizwa na ule jamaa, "E bana, umenunua wapi hii t-shirt? Hata mimi nataka kubuy kama hiyo. Hiyo ni t-shirt nzuri, inapendeza." Amos ni mjanja, hawezi kushow form za kwake. Yalimwambia, "E bana, tulia tu, tulia, tulia kabisa. Ile t-shirt mimi nilibuy kwa wale watu wanazururishanga huku tu, hawkers." Sasa ule jamaa kumbe alikuwa DCI. Sasa akafanya makosa akaenda kulipa chipo pale kwa counter. So akienda kulipa pale, jacket ya kwake ikainuka. Amos akaona pingu, alisonga. Amos alitoka mbio hapo, hakurudi tena. Alikuwa ananipigia hii story jioni, ananiambia, "Bana, Anthony, hebu sikiliza hapa, mimi niko na hii story. Inakaa story funny funny ya Christmas, lakini hili lilikuwa limenifanyikia mchana, karibu mimi niweze kukamatwa na polisi. Nikamwambia, "Bana, ukivalia t-shirt kama ile kuwa makini sana." Lakini hata mimi nataka kuuliza, hiyo t-shirt imechorwa Kasongo, kwani Kasongo na rais wa Kenya wanafanana vipi? Askari mnalipwa shilingi 18,000, mnaenda kusumbua watu Disemba yote, ilhali Mnafaa kuichunga na kuliangalia hili taifa liweze kupiga hatua kwenda mbele. Lakini nyinyi jinsi mnavyofanya haya mambo, mnalifanya taifa liweze kurudi nyuma. Hatujafurahia. Mimi enyewe mimi sifurahii ambavyo watu wanaabductiwa kila mara. Mkiwa mnakaakaa, nani ameabductiwa, sijui nani akaenda. Mambo kama hayo yanaharibu uhuru wa taifa. Lakini pia hata sisi wengine, sisi creators ambao tunapenda sana kutumia AI, tusitumie AI vibaya. AI imeletwa kutengeneza mambo. Like of course, nimetengeneza video la podcast na ili video pale kwa Adobe, kuna Adobe AI Premiere Pro, you know? Saa pale naweza ambia Adobe, "Can you edit this particular whole video, package it everywhere, even light the subtitles?" And wajua aje ile AI itafanya hiyo kazi nga kama ni podcast ya 2 hours itaedit kuja 1 hour 30 minutes, hakutakuwa na gaps, hakutakuwa na mistakes. Sasa hiyo ni kutumia AI vizuri, lakini sasa kuna hawa wengine wanatumia AI kuchongoana, kutengeneza picha za uongo, yaani wametumia AI kama kifaa kibaya, yeah? Kuna mtu alisema wakati mambo ya mitandao iliweza kulaunchiwa hapa nchini, alisema AI inaweza saidia Wakenya sana, ilhali inaweza haribu dunia. Kwa hivyo yeye alikuwa ameona ile advantage na disadvantage, what we definitely call pros and cons of something. Yeye alikuwa ameziona hivi akasema, "Ah, AI tunaweza itumia kufanya hivi." Mwingine akasema, "Hapana, hapana, tutaitumia hiyo AI kukarabati haya na haya." Mambo ya AI ni ngumu kuielewa jamani. Sasa siwache niwaambie hivi, kuna huu fala fulani, Alijiona yeye ako na nguvu sana, akaandika pale, ni mwanadada, akaandika pale kwenye mtandao wa X akasema, "Mimi sijui niko plot XXX press fulani nikujie, mimi nimerepost hili picha la rais wa Kenya akiwa ameaga dunia, akiwa pale kwenye saduku." Jamani, aliabductiwa akaenda. Kila mtu niona siku ya jana, hadi sisi tunasema sijui aachiliwe, aachiliwe, na nasikia hatimaye aliweza kuachiliwa. Lakini jamani, tunaelekea wapi kama taifa? A lot of times kuna huyu politician anaitwa Francis Gaitho. Gaitho, huanga una mislead watu kwa kuwa hakuna kitu unapenda, wewe unachukia kila kitu. Mimi nachukia hili, nachukia hili. So Gaitho, umekuwa ukituma hizi picha sijui zifanyiwe nini ama nini, alafu unasema huyo mtu fulani nimeposti kwenye hilo picha asalimiwe, hadi unaandika hapo nambari yake ya simu. Sasa siku ya jana Gaitho akaposti lile picha la Okiya Omtatah, Akasema Okiya Omtatah aweze kusalimiwa. Jamani, watu wamechoka. Waliambia Gaitho, hautatumia ujinga kutuambia jinsi ambavyo nataka mambo yaweze kufanywa. Hata wewe mpigie, usituambie kila saa, kila mara sijui huyu amekosea, huyu amekosea. Naweza agree na Wakenya kwa vitu kadhaa wa kadha. Niwaambie, najua hali ya maisha imebadilika, mambo imebadilika, hatujui kama imebadilika positive or negative. Bei za mafuta tunaona zinateremka, ilhali hapo kwa job opportunities hazikuwa. Sasa hivi si wakati wa sisi kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Inafaa tuangalie jinsi ambavyo tutatumia zile nafasi ndogo ziko kutengeneza ajira kubwa, what we definitely call innovation. Tuweze kugundua tunaweza chukua hili chuma tutengeneze hili, tunaweza chukua ile workshop tuiturn kuwe hivi, tunaweza fanya biashara za mitandao mitandao.
Because they keep on saying internet is the future. But badala ya kutumia hiyo energy yote kwa negativity, tunaweza iturn ikuwe at least something positive. Mambo ni mengi, mambo ni tofauti na mambo yanaendelea kubadilika, lakini mi nasema hivi, tusinyamaze, tuendelee kupigania uhuru wa hili taifa letu. Kama kuna mambo fulani unaona hii hayaendi jinsi ambavyo mi nataka ama jinsi inavyopaswa, tusinyamaze. Kuna mtu atasikia Anthony amesema hivi, sijui akasema lile. Mi nasema tuendelee kupigania haki za kwetu, tuendelee kupigania uhuru wa kwetu, freedom. But tusijitumie tu vibaya, ati kila mara ni kucomplain vitu haziko, ati sijui mbona hili likafanywa hivi. Jamani, nayo serikali lazima tuweze kuwanyoshea kidole. Nyinyi ndio mnaharibu zaidi, kwa kuwa nyinyi mapolitician instead ya kucreate ajira, mnawachukulia watu mafara, kuonyesha jinsi ambavyo mnajua kununua magari mapya, kutupatupa pesa, jinsi kuongea mkiwa na kiburi. Hii sio wakati wa kujipiga kifua na This is the only time that we should be focusing on positivity. Angalia hii mwaka inaisha, jinsi mambo yameweza kubadilika. Mambo yamebadilika, yameharibika, mambo ni mengi. Lakini nyinyi baada ya kuangalia kutafuta suluhisho, yaani mmekaa hapo tu kama chizi mnasema kwani iko nini? Si ni sisi wa Kenya sijui nini. E bana, kumbuka hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure ume like, ume subscribe na ume share. Watu wangu, tuonane. Bye bye for now. Majaliwa.
Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.